Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Watu wengi sana tumeweza kushuhudia sakata zima la Baba Levo pamoja na msanii Mbosso Khan, namna ambavyo linaendelea kutrend kwenye mitandao ya kijamii, na mashabiki wengi sana wamekuwa wakimsapoti Mbosso Khan na kumtetea kwenye mitandao ya kijamii na wengine kumsema vibaya Baba Levo kwenye mitandao ya kijamii, namna ambavyo anatumia nguvu kubwa sana kuweza kumpoteza Mbosso Khan na kutamani Mbosso aweze kushuka kimziki. Imeshangaza sana watu wengi kuona ni kitu gani ambacho Baba Levo anakifanya kwa Mbosso. Ukiangalia Mbosso ni msanii ambaye ameondoka katika record label ya WCB bila ugomvi wa aina yoyote na ameondoka kwa amani kabisa, lakini inashangaza kuonekana Baba Levo anaanza kumsakama Mbosso kwenye mitandao ya kijamii na kuanza kumzushia maneno kwamba ngoma ya Power ambayo ameweza kuifanya katika albamu yake ambayo imefanya vizuri sana na imeenda mbali zaidi, Baba Levo anakuambia ile ngoma kwa 50% msanii Diamond ameweza kumsupport Mbosso kwa kiasi kikubwa sana. Lakini Mbosso Khan tumeshuhudia ameweza kuja kwenye mitandao ya kijamii na kuweza kucomment pale ambapo Baba Levo aliweza kuandika na kumjibu Baba Levo kwamba ni kitu gani ambacho anamtafuta, kwa nini Baba Levo amekuwa ni mtu ambaye anaanzisha ugomvi kwenye mitandao ya kijamii, amekuwa ni mtu ambaye anataka kugombana na Mbosso. Mbosso amemkwepa mara nyingi, lakini bado Baba Levo anaendelea tu kumtafuta Mbosso Khan kwenye mitandao ya kijamii. Sasa baada tu ya hili sakata kutrend sana kwenye mitandao ya kijamii na Baba Levo kuweza kuzungumza swala hili, watu wengi sana walitamani kuangalia upande wa pili wa msanii Diamond, yeye binafsi anazungumza jambo gani? Kwa sababu maneno ambayo yanazungumzwa kwenye mitandao ya kijamii ni kwamba huenda Baba Levo hayo sio maneno yake ambayo anayezungumza, huenda nyuma kuna msanii Diamond, kwa sababu Baba Levo hawezi tu kuja kwenye mitandao ya kijamii na kuanza kuzungumza maswala ambayo yanamuhusu msanii ambaye ameondoka katika record label ya WCB Wasafi, na yeye kama Baba Levo hana mamlaka ya kuongea kwenye mitandao ya kijamii bila kuwasiliana na bosi wake. Sasa msanii Diamond ni kama vile amechukizwa na hichi kitendo cha Baba Levo na kuamua kuandika katika ukurasa wake wa Instagram kupitia Insta story. Moja kwa moja huu ujumbe unamlenga Baba Levo, Mbosso Khan na wengineo wengi ambao wanahisi ili sakata la Baba Levo basi nyuma yake kuna msanii Diamond Platnumz. Diamond ameweza kuandika ujumbe ukiwa unasema, ametagi Baba Levo, official Baba Levo, akasema wewe ni kijana mwenzangu na naheshimu nafasi yako, ila unapoelekea unalazimisha kukaa mbali na wewe, maana unafanya nahisi kuna ajenda nisiyoijua unaitengeneza. Akamtagi Mbosso Khan, akasema una haki ya kutopendezwa, kuchukia na kureact kwa namna yoyote unayohisi ni sahihi unapokosewa, ila naomba usinijumuishe kwenye ujinga wa Baba Levo, na nadhani tushaliongea hili si mara moja wala mbili tena, kwa ushahidi na mifano. Na waheshimu, naombeni heshimuni heshima ninayowapa, ila kama mna ajenda nisiyoijua kupitia kivuli changu na mioyo yenu inawaambia ni sahihi mnayoyafanya, haya endeleeni. Huu ni ujumbe ambao msanii Diamond ameweza kuandika katika ukurasa wake wa Instagram na ameweza kuwaeleza wote wawili. Kwanza kabisa ameanza kuzungumza na Baba Levo, lakini baadaye akaweza kuzungumza na msanii Mbosso Khan kuhusiana na hili sakata, lakini pia ameweza kuonesha ukubwa wake na kuomba heshima yake basi ibaki pale pale. Yeye kama msanii Diamond anatakiwa kuheshimiwa kwa sababu ni bosi wa Baba Levo, lakini pia ni bosi wa zamani wa msanii Mbosso Khan, kwa sababu ukiangalia ni kama vile Mbosso anawajumuisha wote wawili, anamjumuisha Baba Levo lakini pia anamjumuisha msanii Diamond Platnumz. Anahisi hawa watu wawili wameungana ili mradi yeye aweze kupotea kimziki, swala ambalo Diamond yeye kama Diamond basi anagoma na anadai ujinga wa Baba Levo yeye hahusiki hata sehemu moja na wala hata robo hawezi kuhusika, na tayari alikwisha mthibitishia Mbosso Khan swala hilo wazi kuhusiana na Baba Levo kwamba ni akili tu za Baba Levo, ameamua kuzungumza kwenye mitandao ya kijamii na wala yeye binafsi hahusiki. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na turn on notification.